Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dokta, unapozungumzia masuala ya afya, basi sisi tuko vizuri, tunawakaribisheni, watapata vitu ambavyo ni natural kutoka Punguza. Hili ni papai. Haya mapapai yanapatikana pale. Cha mwisho ni akina mama tunapokuwa tunataka ladha kwenye mboga, nina limao hizi zinatoka pale shambani. Kwa hiyo hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo mimi natengeneza kutoka shambani, lakini changamoto tunazokutana nazo kwenye kilimo sijapata wapi. Kiukweli changamoto tunaipata mimi na nitaomba Mheshimiwa Meya yupo hapa, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Mavunde na wengine, tutembeleeni muone.
Ameshauriwa kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi nimkaribishe. Mbali na kumkaribisha, nitaanza kumtembelea kwenye shamba lake, nitafika kwenye shamba lake siku yoyote. Ukiwa tayari nimejipanga, tutaondoka tuende tukaone. Lakini pili, nitakuunganisha na Wizara ya Kilimo moja kwa moja, kwa sababu wewe ni mfano kwa Dodoma kama wengine. Lakini kwa sababu umekuwa unazungumza na Kato, naye atakupa ujuzi alionao, ndio raha ya kukutana na kuchangamana. Vile vile kuna dada amezungumzia kuhusu product yake ya juice. Karibu, kama unaweza ukazalisha nyingi zaidi, tutaangalia ubora wake na tunaweza tukairecommend ukapitisha kwenye ofisi mbalimbali. Ofisi ya mkurugenzi wakati wa lunch time wanatoka wanaenda nje kula, badala yake utawapitishia pale juice na kadhalika na maeneo mengine. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kuweza kutumia unafanya kitu kizuri, lakini namna gani unavyoweza kukilinki na watu wengine. Na hata ndugu yangu aliyezungumzia kuhusu maeneo ya starehe na kupumzika, ni kweli kama mkurugenzi alivyowaambia, ukiangalia master plan ya Dodoma jinsi ambavyo ilivyotengenezwa na inavyoboreshwa kila kukicha, tunataka tuepuke kabisa makosa yaliyofanyika Dar es Salaam. Kwa kweli tuna wajibu sisi kwanza kabla ya kuiuliza serikali yetu, japo serikali ina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri na uwezeshi, na ndio maana kuna namna ya kutengeneza vikundi. Nimeshauriwa kwenye mawazo hapa kwenye eneo la huduma pia washauri wa viongozi mbalimbali, na ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo dhana nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba ile huduma iwe ni sehemu pia ya watu kupata kipato.
Nimepata nafasi ya kushiriki semina ya fursa nikiwa kama mjasiriamali, nimeleta baadhi ya bidhaa zangu. Bahati nzuri mkuu wa wilaya ametembelea kwenye sehemu ambayo nilikuwa naonyesha bidhaa zangu. Amefurahi sana, akasema bidhaa kama hizi zingewezekana kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuzitangaza kwa sababu ni bidhaa bora sana, na ameniungisha kwa kununua bidhaa zangu. Namshukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.